Uhali gani mwanamichezo, matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya kweli kweli, kama jinsi ambavyo nanitazama mimi. Mwenyezi Mungu ametujalia tena siku nyingine ambayo hatujawahi kumlipa kodi ya namna yoyote ile. Tunapumua na masuala ya maisha yaendelea, na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Nazungumza na Michael Hyera, mchambuzi kutoka UFM na Azam TV, kutupatia mchanyato wa kile ambacho kinaendelea sasa kwenye michezo Tanzania, hususan Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba dhidi ya Ruvu Shooting inapigwa pale Benjamin Mkapa Stadium. Tutakwenda kupata chambuzi yakinifu kwenye kile ambacho kitakachojiri na maoni, mchezo huu utakwenda kuwaje na kila kitu ambacho unahofu nacho, basi hapa ukakasi wote utaondolewa. Tukazungumze naye, twende. Kaka vipi?
Bwana salama, mambo vipi bwana Diego?
Bwana safi, tabasamu limekuwa kubwa sana shehe, mpaka mwenyewe nimefurahi.
Diego ambaye uchezi mpira. Unaongea na kipaza, unaongea mpira au uchezi mpira?
Mimi kazi yangu kuzungumza, si uchezi.
Sio mbaya, ni jambo jema pia. Unajua kuzungumza mpira unatoa faida pia kwa wale ambao wanakusikiliza. Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema kwa sababu unaongelea mpira ili wale ambao wanakusikiliza na kukutizama wajue. Hauna dhambi.
Panapo majaliwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Simba anamenyana na Ruvu Shooting. Tunakwenda kwanza kushuhudia mchezo wa namna gani, nikilenga haya performance ya Ruvu Shooting kwa namna ambavyo inacheza kwa mechi zake kadhaa, tukichukua na performance ya Simba, tunakwenda kupata mchezo wa namna gani?
Performance wise kwa Ruvu ni miongoni mwa timu ambazo hazina performance ambayo ni mwendelezo, hasa kwenye swala la ushindi, kwa sababu ukiangalia kwenye huu msimu ameshinda mechi tatu, na mechi tatu ambazo ameshinda wanashinda na walishinda mechi ya kwanza dhidi ya EF kama unakumbuka goli 1-0, lakini baadaye akapoteza mechi mbili mfululizo, wakaja akashinda pia mechi mbili, then baada ya hapo amekuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana kwa maana ya kupata alama tatu, na hiyo inatokana na Charles amezungumza mara kadhaa kuwakosa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake kutokana na majukumu ambayo anakuwa nayo. Of which ukimkosa mtu maana yake hauna option nyingine, utatakiwa kumtumia yule ambaye unaye. Kwa analazimika sasa kuwatumia wale ambao wanao, na hilo pia linaweza likaharibu hata mpango wa mwalimu, najua, kwa sababu mwalimu anakuwa na mpango wake kwamba nikiwa na wachezaji hawa nitaingia kwenye mfumo huu, ninavyomkosa mchezaji tafsiri yake natakiwa nibadilishe mpango, niingie na mpango mwingine ambao utaenda kunisaidia. Kwa hiyo analazimika sasa kutumia wachezaji ambao maybe yeye kwa upande wake alikuwa anaona hawa wa chaguo la pili, anatakiwa wabadilishe wa chaguo la kwanza, kwa sababu hao ambao ni chaguo la kwanza hawapo kwenye kikosi. Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinampa wakati mgumu Charles Boniface Mkwasa Master. Lakini kwa Charles nafikiri moja kati ya kitu ambacho amejaribu kutuonesha na kutuonesha kwamba anaweza katika hilo ni kuifanya timu icheze mpira ambao unavutia kwenye macho ya watu, mpira ambao una flow, yani unaona kwamba Ruvu mpira utaanza kwa golikipa, atakapopata defender atatuliza, atamwekea midfield, ataenda hivyo. Tumeona hicho kitu kwa Charles Boniface kwamba kila mchezaji kwamba anakuwa comfortable, yani kwamba mimi niko comfortable kucheza mpira, nipige pasi, mtu imfikie, tucheze. Ndicho kitu ambacho Charles ameweza kutuonesha, na sio jambo baya, lakini kinachokuja kuhukumu mpira ni kwamba utacheza mpira mzuri vyovyote ambavyo utafanya, lakini kitakachohesabika mwishoni sio performance hiyo ya pasi na vitu vingine, ni idadi ya magoli ambayo umefunga. Ni kitu ambacho kinamtesa Charles Boniface Mkwasa. Na ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kuona kwamba yeye anawategemea sana kwenye kikosi chake ni mmojawapo ni Abdul Kasim ambaye amefunga magoli 4 kwenye ligi. Japo kwa siku za hivi karibuni pia performance yake kama imeanza kudrop. Yaani kabla ligi haijachanganya performance yake kama inaanza na kufikirisha kwamba huyu kweli ataweza kuhimili hizi mechi zilizobakia mpaka mwishoni ama ndo alianza kwa moto afu atashuka. Mtu mwingine ni Rashid Mtabigwa ambaye anacheza pia kwenye eneo la ushambuliaji. Yes, naye pia utampa credit yake kutokana na kile ambacho anakitoa kwenye eneo la ushambuliaji. Haruna Chanongo, hao ndo watu ambao wanaunda ile safu ya ushambuliaji ya Ruvu Shooting. Kwa mbali unamuingiza wakati mwingine bwana mdogo Samson Joseph ambaye anaingia kwenye kikosi mara kadhaa na tumeona potentiality ambayo anayo. Nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama Charles ataendelea kuwapa nafasi na Tanzania pia kwa ujumla kwa miaka ya mbele, inawezekana tukapata namba 10 bora kutoka kwa Samson Joseph ambaye anaonekana kufika vizuri. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye eneo la washambuliaji Ruvu Shooting katika magoli 191 ambayo amefungwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wao wamehusika pia kwenye kupata magoli kwa maana amefunga magoli 9. Wamefungwa magoli 13. Kwa hiyo unaweza kuona anadaiwa magoli 4. Wataenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club ambao wao wamefunga zaidi kuliko mtu yote kwenye ligi kuu, kwa sababu katika magoli hapa nimekwambia 191 Simba amefunga magoli 20 ambayo ni wastani wa 10% ya magoli yote ambayo amefunga kwenye ligi kuu. Sio kitu kidogo. Hakuna timu nyingine yote ambayo imefikia idadi hiyo ya magoli. Kwa hiyo wamefunga magoli 20 Simba, afu wao wamefunga magoli 4, magoli 5, sio? Ya, kwa hiyo unaweza kuona kwamba wao wapo kwenye wastani mzuri wa magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa. Lakini kwa Simba pia kinachotoa faida ni kwamba msimu huu kwa sababu unavyofanya comparison, kwa mfano sasa hivi tumepata nafasi tunachambua hapa tukiwa tumecheza mechi 11, sio? Unaweza kufanya comparison ya msimu huu na msimu wa mwaka jana. Ukiangalia Simba yeye kwa msimu huu kuna eneo ambalo limekuwa bora kwa upande wake. Hiyo idadi ya magoli ambayo ameyafunga 20 hakuyafunga kwenye msimu uliopita. Moja kati ya eneo ambalo linaonekana kuwa bora na limeimarika kwa upande wake ni eneo la ubunifu. Eneo la ubunifu la Simba ukilitaja utamtaja Clatous Chota Chama ambaye baada ya kuwa na ban ya amekula kifungo chake huko cha mechi tatu anarudi.
He's back.
Kwa ni moja kati ya watu ambao anarudi na ni kama Simba kesho nategemea kuiona inacheza tofauti na ilivyocheza na Singida Big Stars, tofauti na ilivyocheza na EF, tofauti na ilivyocheza na Namungo. Unategemea kuona Simba akiwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mfumo ambao Simba anaucheza, mfumo wa 4-2-3-1, ni mfumo ambao kwenye hao wanne wa mwisho wa mwanzo watakiwa tu wawe mabeki kama mabeki wa kawaida. Wale wawili wa katikati Simba sasa hivi wameonyesha uwezo mkubwa kwa Sadio Kanouté pamoja na Muzamil Yasin. Ukiangalia wao hawana deni kwa kile ambacho wanakifanya, wanagawanya majukumu yao vizuri. Mmoja akitakiwa kupanda au box to box anafanya hivyo, mmoja akitakiwa atumike kwenye kukaba, namuona Kanouté kazi yake ambayo anaifanya. Inawezekana watu kawamtazama tu Kanouté kirahisi rahisi, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wanakata sana umeme kwenye eneo la kiungo. Yes, anafanya kazi ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kumuona, lakini kama unakaa kwenye mechi ukaamua tu siku uchukue karatasi yako na peni yako, mchukue Sadio Kanouté, mfuatilie kwenye zile touch za Azam TV, angalia anavyo intercept, angalia anavyo win ground duels, angalia anavyo win aerial duels, angalia jinsi ambavyo anaanzisha mashambulizi. Utajua kwamba huyu Kanouté ni mtu aina gani kwenye eneo la kiungo. Then utamwachia jukumu sasa Muzamil Yasin kwenye eneo la kiungo. Yule anamuita kiungo punda, sio? Jina alijaja bahati mbaya, angalia anavyozunguka uwanjani, ni kila sehemu anafika. Kwa hiyo unaweza kuona hizo level za timu zote mbili. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na Clatous kwenye eneo lile la ubunifu, maanake wale watatu wa juu ukiwatoa wawili ambao kazi yao ni kufanya zile kazi chafu kwenye mpira. Kazi chafu maanake ni kuchukua mipira kutoka timu pinzani kuileta kwetu. Pale juu unahitaji mtu kama Clatous. Kwa sababu gani? Atacheza kwenye eneo la 14 la uwanja, atatakiwa kuwa mbunifu, apige pasi ambazo pasi elekezi, kwamba pili pasi mimi nimeipata, nenda pale. Yaani akishatuliza mpira anajua mpira nitakupeleka pale utakuwa na madhara. Chama anaweza kufanya hiyo kazi. Then utategemea kasi ya watu ambao wanatoka pembeni, Okra, either Sako, Peter Banda, isivyo bahati ni kwamba amepata majeraha au Kibu Dennis, vyovyote ambao mwalimu ataona kutumia nani akisaidiana na Pili. Kwa hiyo unaweza kuona Chama ni mmoja kati ya watu ambao kwenye ile eneo anarudi, na Ruvu anatakiwa pia kujipanga kucheza na Simba, lakini anatakiwa kujipanga kucheza dhidi ya Chama.
Mchezo wa mwisho wa Simba Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Testi ambayo Simba walitupa kwenye mchezo ule, tutegemee kuiona testi ile ikibadilika kutokana na namna ambavyo mashabiki wengi ama wadau wa michezo waliclaim kwenye kile ambacho Simba alikionyesha dhidi ya Namungo FC.
Nafikiri mashabiki kuclaim kutokana na performance sio jambo baya, lakini kwa maoni yangu nafikiri mashabiki pia wanatakiwa waheshimu Namungo. Waheshimu Namungo kwa sababu ukitaja kati ya timu ambazo zipo kwenye mid tables na zina wachezaji ambao wana quality, Namungo hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha mtu kama Geita Gold. Hawezi kumwacha mtu kama Singida Big Stars. Hizo ni timu ambazo zipo kwenye mid tables lakini zina watu. Kwa sababu unavyohitaji hiyo Namungo ujue kuna mtu ambaye ameshikilia top scorer katikati hapa, yupo pale Elian Lusajo, unajua. Yupo Shiza Ramadhani Kichuya, usimchukulie kirahisi rahisi, amepita unyamani Simba na anacheza pale, sio kwamba hajui bolo. Yaani sio kwamba kiwango kimeshuka kiivo. Ni mtu huyo, unaelewa eh? Ya, kwa hiyo kuna kina Alifa Nyenye wapo pale, ni watu wale unajua. Kuna wachezaji wamewasajili msimu wale kina Aliyu, ni wachezaji ambao ukiangalia profile zao sio wachezaji wa kuwachukulia kirahisi rahisi. Lakini pia tunatakiwa tuheshimu Namungo kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo inanolewa na Hana Janza ambaye ni kocha mwandamizi kabisa ambaye amefundisha timu ya taifa ya Zambia, amefundisha pia timu ya taifa tulimpa kwa muda, amefundisha. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu mbinu za mwalimu Hana Janza, Uheshimu pia wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Namungo. Sasa issue ya performance ya Simba, of course naweza nikawa nakubaliana nao, ndio maana nimesema maoni yao sio mabaya. Nakubaliana nao kwamba idadi maybe ya magoli ambayo Simba ameyafunga sio mengi kadiri ya vile ambavyo walikuwa wanategemea, lakini nafikiri pia baada ya kama kuna kumbuka kwenye ile mechi, baada ya Simba kupata goli la kwanza, angalia alichokifanya mwalimu wa Namungo. Alimtoa James Mwashinga akaingia Hamisi Khalifa. Hamisi Khalifa moja kati ya sifa yake ni kukata umeme. Baadaye ukaona jinsi ambavyo katikati anafanya hiyo kazi. Blanja akawa anatembea sana kwenye eneo. Kwa hiyo kuna uhuru kwamba Hamisi Khalifa wewe kata umeme, mimi Blanja nitaongezea kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo ukaona baadaye game limebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa mwalimu ambaye alifikiria kichwani mwake, akaenda kuingiza wale watu, lakini pia wachezaji wa kumwangusha alienda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri hatutakii sana kuwalaumu Simba kwa sababu baada ya kuuliza maswali, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa majibu na maswali. Yaani mwalimu wa timu A atamuuliza maswali mwalimu wa timu B, na mwalimu wa timu B atamuuliza maswali mwalimu wa timu A. Atakakuja na majibu sahihi ndiye ambaye atapata majibu mazuri na kupata na kufaulu mtihani, kwa maana kupata alama 3. Kwa baada ya Simba kumuuliza maswali magumu hana janza kipindi cha kwanza kwamba mwalimu, mimi nakuja kukushambulia zaidi, nioneshe wewe uwezo wako kwamba mimi nikija kukushambulia unawezaje kunizuia. Baada ya mwalimu kuliona ile kwamba ili swali lako limekuja, mimi jinsi gani ya kuzuia, na kuletea Hamisi Khalifa. Nyenye akaingia akiwa amechomekea, akapiga kazi zote chafu pale katikati, umeelewa? Akiwa amechomekea na jezi yake, hiyo jezi yake namba 12, akiwa amechomekea Hamisi Khalifa.
Hiyo nukuu hiyo.
Akaingia katikati akaenda kujibu lile swali ambalo Mgunda alikuwa amemuuliza hana janza. Kwa jibu likawa limeshapatikana. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni Simba sasa, haya tumeshakuletea lile jibu, swali lako uliuliza tumekujibu. Tuulize swali lingine. Swali lingine ambalo lilikuja ni kwamba sasa sisi tunataka tuendelee kukushambulia zaidi. Tayari mwenzake ashapata majibu na ameshaona kwamba hii nimeshaisolve, yeye anaanza sasa kushambulia. Kwa hiyo anatakiwa sio kuheshimu pia uwezo wa makocha ambao wapo kwenye timu na kuheshimu pia kile ambacho Namungo walikuwa wamekifanya. Lakini tukisema tu kwamba Namungo hawakuwa maybe kwenye kiwango bora ama Simba hawakuwa kwenye kiwango bora, nafikiri pia tutakuwa tutendei haki mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu kuna wakati pia unabadilika kutokana na kile ambacho kinatokea on the pitch.
Tumetamatisha, lakini nataka tumalize na jambo moja. Nataka nikiuliza hili unanichagulia kitu kimoja tu. Yaani hapa nataka jibu liwe moja. Yaani kama ni mtu unanitajia jina la mtu mmoja. Si ndivyo? Simba kuna Habibu Kyombo, kuna John Raphael Bocco amerejea eneo la strikers. Moses Phiri pia ana hudumu hapo. Wadau wengi wamekuwa wakichagiza kwamba Moses Phiri anafaa sana kucheza inside 10, eneo ambalo Clatous Chama anacheza. Wako fiti hawa wawili. Ankali Mgunda ame opt kumwanzisha Kyombo mbele ama John Bocco, mmoja kati ya watu wawili. Nafasi ya namba 10 imebaki mtu mmoja acheze. Tuna Clatous Chota Chama, tuna Moses Phiri.
Chama ni mtu mbaya sana kwenye lile eneo kaka.
Kwa hiyo ni Chama.
Yaani ukisema namba 10 bora Tanzania, Chama is the best. Utamtafutia Pili nafasi nyingine ya kucheza.
Utamtia winga huko Kibwa asipumzike.
Mtafutie Pili nafasi nyingine ya kucheza, lakini ile eneo la namba 10 mpe Chama, kwa sababu kwanza atafanya uenjoy mpira. Mashabiki wa kawaida unajua wanapenda kuenjoy ball eh? Yeah, mashabiki wa kawaida hawataki ile mpira una mbinu nyingi.
Napigwa hapa na
Yaani mwalimu unakuja na mbinu unakaba muda wote, washabiki hawataki. Kwa hiyo mashabiki wanataka boli litembee, lakini pia ule ufundi fundi. Sasa Chama ukimpa hiyo kazi atakupa, yani kwamba boli ukitaka si mtu apigwe chenga atapigwa, lakini product ya mwisho kwamba bwana sasa Chama umeshafanya vitu vyote, tupe assist au tupe pre assist, atakupa hivyo vitu. Pili mwenyewe pia nafikiri kuna wakati aliwahi kukiri kwamba sasa hivi kwa sababu Chama ipo nyuma yake, yeye anaenjoy zaidi kucheza kama striker. Ndio maana unaona sasa hivi anapata tabu, maybe niwe Bocco, Kyombo wanapata tabu kwa sababu Pili akicheza kwa ile eneo la juu anakupa kitu. Anafunga sababu ana magoli 6. Sio kitu kidogo, unaelewa? Kwa kishafunga magoli 6 pale, Kyombo anayemfuata na magoli 2. Kwa unaweza kuona kwamba mwalimu hata ungekuwa wewe nafikiri ungesema sasa kwa sababu Pili umefunga magoli 6 na licha ya kwamba unafunga tu unaisaidia pia timu kwenye kuflow, unakuja chini unachukua mpira, tunaondoka, tunacheza kama timu. Kwamba tukisema sasa tupige mpira mbele tuukute kwako Pili, tutaukuta. Kwa hiyo ni advantage nyingine ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo kama utasema kwamba Pili arudi kwenye namba 10 then Chama ende mbao, ile flow tena hautaiona. Yaani kuna kitu tena utakuwa umekikosa. Kwa hiyo utamweka Pili kwenye namba 10, Chama akiwa mbao, hautaona tena kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo lazima Chama yupo uwanjani kwenye namba 10 kwa sababu mimi kwangu nafikiri ndo miongoni mwa best namba 10 kwenye ligi ya Tanzania. Kwa wale ambao tumeanza kuangalia mpira hivi karibuni, labda Kutokana na umri pia, kwa sababu huwezi kusema sio kina Mogela nani.
Sio lazima wote tuangalie tuanzie zamani.
Yes, si wote, sio hatuwezi kuangalia kina Mogela. Hao walishaangalia kina Baraka Mpenja ashapita. Hao walishaangalia sio kina nani huko ashapita. Lakini hawa kwa sasa hivi Chama utamtaja ndo atafuata kina, ndio maana unaona Chama anafananishwa na Azizi, Chama anafananishwa na Faisali, atafananishwa na Tibanzokiza kwa sababu ya kizazi hiki. Lakini Chama kwenye namba 10.
Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Shukrani sana wana Mpenja TV. Tutabadilisha hii itakuwa sauti kule.
Sawa. Umetazama mahojiano hayo na Michael Hyera, mchambuzi kutoka hapa UFM. Tumezungumza mengi kweli kweli kwenye hichi ambacho tumekichagiza tangia tumeanza dakika ya kwanza mpaka hapo ambapo tumefikia tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama Diego, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mwenzangu ni Albert Mringo, kwa heri.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!